Jamani, karibuni sana. Niko na Dada Grace, mdau mkubwa kabisa wa mradi wetu wa Wadada Center ambao tunasema ni mradi wa kuanzia maisha, ni daraja. Kwa hiyo Dada Grace kama kawaida amemaliza mkataba wake, sijui ana mipango gani. Hongera sana Grace.
Asante.
Ehe, habari za huko kazini?
Nzuri.
Changamoto zilikuwaje?
Changamoto za kawaida.
Za kawaida eh? Ehe, kwa hiyo ukapambana ukamaliza mkataba wako.
Nikamaliza.
Ulivyokuja hapa ulikuwa unatokea wapi?
Kantukia Chanika.
Chanika, kumbe hapo tu karibu.
Mm.
Ehe, malengo yako yalikuwa ni nini?
Nango ya kutafuta hela ya mtaji.
Ya mtaji. Safi kabisa. Hebu tuambie sasa, tupe feedback. Baada ya kumaliza mkataba, umepata mtaji au hujapata? Umepata kiasi? Umetimiza malengo?
Nimepata mtaji kiasi.
Mhm.
Mm.
Ehe.
Nashukuru.
Unataka mtaji wa nini? Wewe unatafuta mtaji wa kufanya nini?
Natafuta mtaji ya kujiendeleza, maana mimi nafanya kushona, natafuta mtaji nifanye biashara, niweke labda ninunue vitambaa, nifanye biashara ya kuuza vitambaa.
Mhm. Mhm.
Mm.
Fani yako ni kushona.
Fani yangu ni kushona.
Mhm. Vyerehani unavyo tayari?
Cherehani ninavyo.
Okay, vya kutosha, vya kushona, vya kudarizi, vyote unavyo vya kushona.
Mm. Vya kutosha. Ninayo tu ya kushona. Kudarizi ndo nilikuwa nafanya kazi nipate kupata hela ninunue ya kudarizi, nipate na hela nyingine labda nifungue frame na niuze na vitambaa.
Okay, wow. Okay, sasa umefikia wapi mpaka hapo yani?
Nimefikia malengo yangu.
Mhm.
Mm.
Umepata nini? Hela ya
Nimepata hela kununua cherehani ya kudarizi.
wow.
Mm.
Mhm.
Nimepata na hela kidogo ya kuanzia kulipa frame.
Mhm. Ya frame, ya vitambaa.
Mm. Vitambaa bado sijajalizia, sijapata.
Sasa utafanyaje? Eh?
Nataka ni renew tena mkataba ili nitimize malengo yangu.
Ehe. Wow, wow, wow. Hongera sana Grace.
Mm.
Hongera sana. Haya, sisi tunakupongeza. Nafikiri kama kuna msichana mwingine aliona mwaka mzima, mwaka kufumba na kufumbua, mwaka umeisha na tayari unaona hata hela yenyewe haijatosha, unaenda kwenye mkataba wa pili.
Mm. Mm.
Na mimi huwa nawaambia usiharakishe kukimbilia kwenda kuanzisha biashara kama hela haijatimia, kwa sababu utaanza tena kwa shida. Kama hapo utanunua cherehani, hela imeishia huko, tena unakaa nyumbani, haina maana. Kwa hiyo umepiga hesabu zako vizuri, ukaona ngoja niongeze mkataba mmoja, sasa nitakuwa nimepata hela ya nini, ya frame, ya vitambaa na labda kaakiba kidogo, kwa sababu wakati unaanza biashara pia lazima uwe una kaakiba, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa sababu hujajua wateja itakuwaje mpaka uwape muda wa kuzoee, uanze kuwapata na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa mimi nakupongeza. Kama nilivyosema, mradi wetu ni mradi wa kusaidia wasichana, wanawake waweze kupata pa kuanzia, na wewe ni ushuhuda, si umeshapata pa kuanzia na unaona unahitaji kuendelea kidogo ili ukamilishe lile lengo lako.
Ndio, ndio. Ndio.
Hizo ndio sera zetu. Wow. Wasichana unaowafahamu hawana kazi, wanakupigia simu, sijui uko wapi, naambia niko kazini. Kazi gani? Kazi za ndani. He, kazi za ndani. Mwambie tena kazi za ndani, ukae kwa kutulia. Mimi sasa hivi nishatimiza nini malengo yangu, nimenunua mashine zangu na nakaribia kutimiza malengo.
Mm.
Kwa hiyo usiniletee habari zako za mtaani. Umesikia eh? Tena mwastopishe kabisa, maana wana tabia chafu ya kusema kazi gani? Wakati yeye yuko nyumbani, na baadaye anakupigia simu anakuomba nitumie buku basi. Au hujawahi kuwakutana nao?
Kutana nao.
Wapo eh? Sasa buku na yeye aje afanye kazi, atafutie hela kwa jasho lake. Watu wache maisha yale ya kuombaomba na kupiga piga vibomu na kudanga, maana wasichana tumefundishwa kudanga.
Mm.
Unakaa mtaani, huna kazi, huna biashara, nini kinachofuata kama sio kudanga?
Kweli.
Utakutana sijui na nani sijui nani, matokeo yake ndio hivyo, unajikuta una watoto ambao huwezi kuwahudumia. Ukishapewa mimba, mwanaume haeleweki, nini kinaendelea?
Ndio.
Mm-hmm. Kwa hiyo hizo ndio sera zetu, sisi tunakupongeza. Wadada Center ipo, tumejaa tele, fursa zipo kama zote. Nenda kazini, malizia malengo yako, ili sasa baada ya hapo na wewe ukawe mwanamke wa shoka, superwoman. Si unajua mimi nilianza kazi ya nyumbani,